العالمين، أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين أن لهم أجرا حسنا. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم خبير، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma nyingi na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ni kuombeeni dua na kujiombea mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe fadhila ya darasa hili, lakini atulipe utulivu wa mioyo ili tuweze kufahamu yale ambayo tunaambiwa. Tuchukue fursa hii pia kumshukuru shekhe wetu Sheikh Zaid bin Maqbul kwa kuwa yeye katika darasa letu hili toka mwaka jana alikuwa sambamba nasi kama mwenyekiti kwa afya yake na hali yake, lakini amekuwa sambamba nasi katika kuyadurusu na kuyaelewa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nafasi yake na hali yake. Basi naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muinue daraja yake na amponye kunako maradhi. Ndugu zangu, tuliishi mwaka jana walillahi alhamdu na wenzetu hapa. Imani yangu kwamba sio sote tuko hapa, kuna wengine wametuacha. Allah awaghufirie dhambi zao, na sisi Allah atupe himma katika dini yetu. Pia tulisoma mada mbalimbali, kama mwakumbuka, tulisoma ahamia kafalatul aitam, umuhimu wa kuwalea mayatima. Tulisoma ahkamul mirathi wa arafna al-ansiba ma'a sihami. Yote tuliyafahamu hayo mambo ya mirathi, mafungu yale, zile asilimia shares tulizisoma mpaka ikatubidi tulete na ubao hapa watu wastafidi. Lakini pia tulisoma almuharramatu minan nisa, wale walioharamishwa kunako kina mama ambao ni haramu sisi kuwaoa. Tuliwasoma kina mama aina mbalimbali kwamba hawa hata kama ulipenda haikufalii kuwaoa, lakini pia tukawaona wale ambao ni halali kwetu kuwaoa. Tukajua mambo mengi kunako mlango huu au aya hizi, mambo mengi sana. Lakini pia tukasoma nikahul mutaa, ndoa ya mutaa. Tuliishi katika ndoa hiyo, tukaona uharamu wake, tukaleta dalili za wale ambao huijuzisha ndoa hii, lakini pia tukatoa dalili za wale wenye kuiharamisha, na zilikuwa ndo dalili zenye nguvu. Na darasa letu hapa likatoka na kauli kwamba ndoa hii ni haram, haram, haram. Lakini pia tukasoma masala maalum ya biashara, hasa ukizingatia kwamba sehemu kubwa ya ndugu zangu mliokuwa hapa ni wafanyabiashara. Tukasoma hatari ya mambo mbalimbali, khiyarul majlis, khiyaru sharti, zote tukazisoma sheria zake, wanaoziana baina albai'i wal mushtari, hukumu zao kati ya muuzaji na mnunua, wana mipaka gani katika biashara. Tukaenda mbali sana. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake Tukawa tumeishia katika eneo hilo, na leo tunaingia aya nambari 29, aya inayozungumzia majidhambi makubwa pamoja na madhambi madogo madogo. Hivyo kila mmoja aliyekuwa na Qur'ani mikononi mwake aiangalie nambari ya aya hiyo, na nianze kutafsiri tafsiri ya ujumla, kisha tuje katika sherehe. Allah anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu. In kwa watu wa lugha tuliokuwa hapa, in harfu shartin jazim yajzimu fi'laini. In ni katika harfi za sharti. Inapokuja in, basi elewa kwamba patakuja kitu kinachoitwa sharti, lakini patalazimika ije jawabu. Kama pale nitakapokuambia ukila pilau utanenepa, ukila chipsi utanenepa. In taakul alqabula tasman, ukila pilau utanenepa. Ile tasnam ndiyo jawabu la kula. Kule kula pilau jawabu lake ni kunenepa. Nadhani nafahamika vizuri, Kiswahili chepesi kabisa hichi. Kwa hiyo harfu in ni harfu sharti. Allah anasema in tajtanibu, ikiwa mtajiepusha. In tajtanibu, ikiwa mtajiepusha, kabaira, na yale majidhambi makubwa. Ma ambayo, ma hapa ni mausula, tunhauna anhu, mnayokatazwa nayo. Fi'lu mudhari'u hii ya jamaa ala sighati vile vile aljahala majhul, yale ambayo mnakatazwa nyie kuyatenda, makubwa mnayokatazwa kuyatenda, jawabu linakuja, jawabu linakuja nukaffir. Hii pia ni fi'lu mudhari', lakini utashangaa imekuwa ni majuzum kwa sababu ya ile sharti, ni jawabu sharti. Na fi'li hii asili yake iwe nukafiru kwa dhamma, lakini imekuwa nukaffir kwa sababu imekaa mahala pa jawabu. Pale ambapo nyie mtajiepusha na yale makubwa tunayowakatazeni, nukaffir, jawabu lake tutafutieni sayiatikum ankum, tutawaepusheni ama tutakuvunjieni na kukuondoleni na kukusafisheni sayiatikum, na yale maovu madogo madogo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha yako majidhambi makubwa ambayo yanaitwa kabair na yako madhambi madogo yanayoitwa swaghair. Hivyo basi nukaffira ankum, tutakufutieni sayiatikum, yale madhambi madogo, wanudkhilkum, na tutakuingizeni mudkhalan karima, muingizo uliokuwa mtukufu, bimaana tutakuingizeni peponi. Ndugu zangu, haya ndiyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndio tafsiri yake ya ujumla. Iwapo nyie mtajiepusha na yale makubwa tuliyokukatazeni, jawabu tutakufutieni madhambi yale madogo na kukuingizeni katika pepo iliyokuwa tukufu. Sasa niingie katika maelezo ili tufahamu hayo majidhambi makubwa, tufahamu na yale majidhambi madogo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaahidi kutufanyia afwan, msamaha na kutufutia dhambi zake. Kitabu ambacho tunaenda nacho ni tafsiri ya Ibn Kathir. Tutaepuka sana isnadi kwa watu ambao wamesoma hadithi. Isnadi ni kuwataja maruwati, wale wapokezi wa hadithi kwa mlolongo wake, kwa silsila yake. Sisi tutakuwa tukimtaja sahabiyu almawjud fi dhalika alhadith, sahaba tu aliyopo katika hadithi hiyo, kwa sababu ya kuendana na muda, lakini pia kuto kuwachosha ndugu zangu wale wasikilizao mlolongo wa kuwatajia binadamu.
Wapokezi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukianza na hadithi ya Salman al-Farisi, qala, yeye amesema, qala li nabiyyu sallallahu alayhi wasallama, aliniambia mimi Mtume, rehma na amani za Mungu zimwendee, atadiri ma yaumul jumua, aliniuliza hivi waijua wewe ni ipi siku ya Ijumaa? Kama leo nikuulize Ijumaa, tumeswali leo, lakini kuulize unaijua hasa Ijumaa? Unaweza ukawa waijua kwa sababu ulishaipokea hivyo kwenye madarasa yako, lakini pia kwa wazazi wako, lakini pia unaona Ijumaa. Lakini je, unaijua Ijumaa wewe, yaliyomo ndani ya Ijumaa? Qultu, nikasema Salman al-Farisi, huwa al-yawmu alladhi jamaa Allahu fihi abaakum, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amekusanya ndani yake mkusanyiko wenu, abakum. Na tafsiri nyingine alimkusanya baba yenu, ina maana Adamu alayhi salatu wasalam aliumbwa katika siku hiyo. Naam, akaendelea qala lakin adri ma yaumul jumaa, lakini najua ni ipi siku ya Ijumaa. Akasema la yatataharu rajulu fayuhsinu tuhurahu, ni siku ambayo hajitoharishi mtu akaufanya uzuri udhu wake ama tohara yake. Thumma yati aljumaa, kisha akaja katika Ijumaa, fayansit, akanyamaza, kwa maana ya khatibu anatoa khutba, yeye akanyamaza. Hatta yaqdi alimamu salata, mpaka imamu akamaliza swala yake. Illa kana kafaratan lahu, isipokuwa hiyo hali aliyoionyesha kwa kuijua Ijumaa kwa kiwango hicho, inakuwa ile Ijumaa ni kafara, ni futio lake, ma bainahu, kati yake huyo mtu, wa baina aljumaati almuqbila, na kati ya Ijumaa ijayo. Kwa hiyo kafara ina maana ya kwamba almahau ni kufuta dhambi za Ijumaa ile mpaka, kwa maana hii tumeisali mpaka Ijumaa ijayo. Lakini basi kwa yule tu ambaye atakuwa anajua nini Ijumaa, maana tumo mundani hatujui Ijumaa, tunajua kwa jina na kwamba ni siku ya kusali. Umepatia, lakini unaswali vipi, unakaaje na unakuwa katika hali gani? Naam. Anasema majtunibatil maqtala, pale tu ambapo itakuwa kumeepukwa kuua. Ina maana mtu ataingia peponi kwa kuswali Ijumaa kwa hali iliyokuwa sawa, na atafutiwa madhambi yake yote kama atakuwa amejiepusha kuua. Ndiyo ana maana hii majtunibatil maqtala, kama atakuwa amejiepusha kuua. Hii ni moja kati ya hadithi aliyopokea sahabiyul jalil Salmanu al-Farisi. Lakini bado hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu na Abi Sa'id al-Khudri, wote wawili walikuwa wakisema alitukhutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam, khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitutolea khutba akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi yangu iko katika himaya yake, ndani ya mikono yake. Thalatha marat, alisema hili mara tatu Mtume huyo. Thumma akabba, kisha Mtume akainamisha uso wake, akainamisha chini uso wake. Fa akabba kullu rajulin minna, kila mmoja miongoni mwa tuliokuwa pale tukainamisha nyuso zetu, akawa kila mmoja analia. La nadiri ala madha, hatujui kitu gani kinatufanya twalia.
Halafa alaihi thumma rafaa ra'sa, Mtume akaapa viapo hivyo, kisha Mtume akainua kichwa chake. Alivyoinua, wa fi wajhihi albishru, ikawa katika uso wa Mtume kuna furaha, yani ule uso wa Mtume una bishru, una furaha. Fakana ahabba ilaina min huburi nami, na alikuwa Mtume twampenda mno kuliko wale ngamia walionona. Unajua wale ndugu zetu kule Waarabu, ngamia ni kitu ghali sana, ngamia ni thamani. Kama leo unavyoona Msukuma na ng'ombe ni thamani, yuko tayari alale na njaa, lakini ahesabu idadi ya ng'ombe aliyokuwa nao. Yu tayari akae porini agombane, ifike mahala paka apigane, ikiwezekana watu wane roho, lakini ahakikishe usalama wa mifugo yake. Ndivyo ilivyokuwa Mwarabu bedui na ngamia, al arabu wa naqatuhu, ama al arabiyu wa naqatuhu, bedui na ngamia wake. Si jambo dogo, ni kama leo mzungu na gari lake. Ndivyo thamani, na mpaka leo hajapoteza mwelekeo ngamia, amebaki amejihifadhia ubora wake. Hivyo basi, pamoja na kumpenda huyo ngamia, lakini wanasema alikuwa Mtume Muhammad wakimpenda mno kuliko hao ngamia wenye nundu, ambao ni ngamia wenye thamani kubwa sana kwa zama hizo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, hapo Mtume ndio ikabidi aseme, awaambie, ma min abdin, hapana kunako mja, yusalli salawati lkhamsi, mwenye kuswali swala tano, wayasumu Ramadhana, na akafunga mwezi wa Ramadhani, wayukhriju zakata, na kutoa zaka, wayajtanibu lkabaira sab'i, na akajitenga na majidhambi makubwa saba, majidhambi makubwa saba, illa, isipokuwa mtu huyo, futihat lahu abwabul janna, atafunguliwa kwake milango ya pepo. Thumma qila lahu, kisha kutasemwa kuambiwa mtu huyo, udkhul bisalami, ingia peponi kwa amani. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Katika suratu Zumar Allah anasema wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, watachungwa kisha wataongozwa. Siqa fi'lu madhin mabniyun lilmajhul, ni fi'lu ajwaf, aslu lfi'li saqa. Ajwaf aslu lfi'li, yani asili ya kitendo ni saqa, lakini imekuja siqa, fi'lu madhi mabni lilmajhuli, wakati uliopitwa na haujulikani ni wakati gani. Kutachungwa chungwa watu, wataswagwa. Wasiqa alladhina taqaw, wale waliomcha Allah. Kama hivi ambavyo sisi leo twafunga kuendea ucha Mungu, makelengo la kufunga la'allakum tattaquna, ili mpate kumcha Allah. Sasa wasiqa alladhina taqaw, watachungwa wale ambao waliomcha Allah. Wanapelekwa wapi? Ilal jannati zumara, kwenda katika pepo makundi kwa makundi. Hatta idha jauha, mpaka pale ambapo wameufikia ule mlango ama wameifikia ile pepo, wameifikia pale pepo. Jauha, wameifikia ile pepo. Futihat abwabuha au futihati abwabuha, watakuta milango yake iko wazi. Kule kwenye moto inasema wafutihati abwabuha, itafunguliwa ile milango kwa hasira, waingie kwa nakama. Futihati abwabuha waqila lahum khazanatuha, kutasemwa kuambiwa na wale, kuambiwa wao na wale walinzi wa zile pepo. Make pepo ni darajatun, liljannati darajatun, pepo zina daraja. Wa kama anna linnari darakat, kama vile ambavyo Moto na wenyewe una darakati inshallah. Darakati ni kwenda chini, dark. Innal munafiqina fi dark al-asfali minan nari. Dark ni kwenda chini, daraja ni kupanda juu. Hivyo na pepo ina daraja zake, kadhalika moto ina mashimo kwenda chini kwa daraja. Ndio Allah akasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, wale wanafiki watakuwa katika ile daraja ya mwisho, lindi la mwisho la moto ndani ya Jahannam, wale wanafiki. Wa na'udhu billahi ta'ala min dhalika, Allah tuepushe. Kwa hiyo hivyo ndugu zangu, hawa watakapokuwa wameingia, wale walinzi wa peponi watasema waqila lahum khazanatuha salamun alaikum, amani ziwe juu lenu. Mnapewa salamu. Hii salamu ambayo leo tapeana, watapewa watu kwa fauzuhum, kwa kule kufuzu kwao. Salamun alaikum, amani iwe juu lenu. Tibtum, furahini, fadkhuluha khalidin, basi ingieni katika hiyo pepo hali ya kuwa humo mtadumu milele. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni wale ambao watakuwa wameswali Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wakaswali swala tano, lakini wakajiepusha na madhambi saba ambayo tutakuwa tumeyaona. Hadithi ya Abi Huraira anayataja yale madhambi saba. Qala sallallahu alayhi wasallam, ijtanibu sab'a almubiqati, jiepusheni na majidhambi saba yenye kumubikati, yenye kuangamiza. Yubiq hadha dhambi sahibahu fi nari jahannam, inamuingiza dhambi hii mtu mmoja mwenye kuyafanya haya katika moto wa jahannam, wa naudhu billahi ta'ala min dhalika. Qila, kukasemwa, ya Rasulallah, wama hunna, ni yapi hayo madhambi saba? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, la kwanza ashirku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ashirku al-akbar, ile shiriki kubwa. Sijui nimeeleka vizuri eh? Ile shiriki kubwa. Ibn Mas'ud aliiuliza hii shirki ni ipi? Akajibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ni kumjalia Mwenyezi Mungu kuwa na mshiriki juu ya uweza wake, juu ya huduma zake, juu ya nguvu zake, kwamba anamshiriki hali ya kuwa amekuumba akiwa pekee. Hiyo ndo shirki. Sasa hii inaitwa shirkul akbar, ambayo Allah haisamehi hii. Nyie mwajua kwamba shirki ni dhambi ya mwisho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndani ya Suratu Nisa Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Mwenyezi Mungu la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehi dhambi ya kushirikishwa kwake. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe chini ya hiyo shirki, lakini pia kwa amtakaye. Kwa hiyo kila aliyekuwa hapa na atakayetusikiliza aelewe shirki ni kitu kibaya sana. Ziko shirki ndogo kama vile ria. Waja kuswali hapa ili watu wakuone, tuswali riaan, tukatilu riaan, tujahidu riaan, watasumu riaan. Hadha aidan min anwa'i shirki al-asghar, ni katika aina ya shirki ndogo. Asa wewe waswali hapa ili uonekane na fulani kwamba bwana fulani ni msalihina kweli kweli, bwana fulani ni mfungaji, lakini haumo katika funga. Hili ni jambo baya na ni katika shirki pia. Hivyo basi aliyekuwa hapa na anayesikiliza mada hii ama aya hii, intajtanibu kabaira ma tunahauna anhu, Sambamba na shirki miongoni mwa dhambi kubwa, kabair hiyo. Lakini tuelewe ziko shirki nyingine tunaangamia humu hali ya kuwa tutambui, kwa sababu matendo yetu yametaalaq na binadamu, yamefungamanishwa na binadamu. Waweza ukawa pia uko darasani hapa kwa ajili ya binadamu, la, ukae lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo ya darasa utayapata. Ndugu zangu, hiyo ina mada, hiyo shirki ni mada, nami sipo katika kuizungumzia shirki hapa. Nimeitolea kwamba ni miongoni mwa majidhambi makubwa. Ya kwanza kabisa imewekwa hiyo. Dhambi ya pili, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, kuiua nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa ila kwa haki yake. Haki gani? Kama azani almuhsani, mzinifu aliyehifadhiwa, amekutwa mtu anazini hali ya kuwa ana mke na ikathibitika shuhud watu maalum wanne na wakawafikiana kwenye ushuhuda, kwenye shahada ile, basi hawa hukumu yao wanafanyiwa rajmun, wanarujumiwa. Aya ya rajmun wanasema ni aya ambao thabitu hukmuhu mansukhu tilawatihi, imethibiti hukumu yake, na ni katika zile aya ambazo zilifutwa. Sijui nimeeleka uzuri eh? Allah anasema ma nansakh min ayatin au nunsiha naati bikhairin minha au mithliha, aya yoyote ambayo twaifuta au tukaisahaulisha tunaleta iliyokuwa bora kuliko ile. Aya yake ilikuwa inasomwa ashaykhu wa shaykhatu idha zanaya fadribu farjumuhum albatta bima dhaqa min alladha. Aya hii yasomwa, kama itakuwa nimekosea matni yake, lakini aya hii ilikuwepo kwamba mtu mzima, ina maana kwamba sheikhu amekusudiwa kwamba kishaozeshwa na yule wa kike. Ile ya kawaida imesema azaniyatu wazani, hawa wawili warujumiwe moja kwa moja. Albatta ni mawe tu, hayana idadi. Ndio maana kitu albatta hayana idadi kwa ile shughuli walioifanya. Kwa rajmun ni kwa mimi au wewe tuliopata hifadhi ya wake, alafu ukaenda kuzini ukakutwa. Sasa wallahi, kama itakuwa ndio hali hiyo, na kama itafanyika uchunguzi, Allah aseme sasa nakupeni sheria ya kuwabaini hao pasina kuwaona live, lakini kwamba waliyatenda hayo, basi maiti zitakuwa nyingi hapa mjini na maeneo mengine, kwa wale ambao walishapata hifadhi lakini bado wanaonja. Ikasemwa kwamba hao watu waamue sasa, mimi niko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyokuja yule Malik Maiz bin Malik aliyekuja akamwambia Mtume, tahirni, nitahirishe. Yani anakuja kutaka kupigwa, mpaka Mtume akauliza, hebu kampimeni, ana akili huyo? Maana kulisema jambo hili hadharani na kwamba umetajarra au umetashaja kwamba bora nife lakini niwe na Allah, Mtume nipige mimi nimefanya zinaa. Sasa Allah atupe fahamu hiyo na atupe imani hiyo, watu watoke wakajieleze. Basi katika 10 waliooa watakaosalimika nadhani watatu, 7 wote tutakwenda kupata rajmu. Hili ni jambo zito sana, na Allah subhanahu wa ta'ala ainusuru au nusuru ummati Muhammadin juu ya kadhia hii. Hiyo tulikuwa tunazungumzia aina kifo cha haki, si ndio eh? Kifo cha nini? Cha haki. Kuna kisasi, ni vifo vya haki hivyo, lakini si kuua. Sasa kuua, nirudi kidogo kwenye kuua.
Ma kana limuminin an yaqtula mu'minan illa khata'a, haiwi kwa muumini kumuua muumini mwenziwe ila kwa bahati mbaya, khata'a, kwa kukosea. Wa man qatala mu'minan khata'a, na ambaye ataua kwa bahati mbaya, fatahariru raqabatin mu'mina, basi aache huru mtumwa wa Kiislamu. Wadiyatun musallamatun ila ahlihi, na atoe dia litakalopewa familia ya ali ya maktul, ya aliyeuawa. Ndugu zangu, hapa nikae kidogo. Kuua kwa bahati mbaya, umeona hukumu yake? Je, kwa makusudi? Huku ni kwa bahati mbaya. Dia inayozungumzwa hapa ndugu yangu ni ngamia 100 au ng'ombe 100. Kuua kwa bahati mbaya ikoje? Hata mwalimu wa madrasa kamchapa mtoto kwa lengo la taadib, kumtia adabu, liannahu la yanzajir, kwa sababu huyu kijana hakanyiki. Faadda dhalika limuallimin ila an yuadibahu, ikapelekea kwa mwalimu amtie adabu, adabu ile ikapelekea kifo chake. Basi mwalimu kaua kwa bahati mbaya, hukumu yake atoe dia. Haya, sisi wenye magari tunaotembea humo barabarani, ghafla kaingia mtu barabarani, umempiga amekufa, watakiwa utoe dia. Na wale madereva wote waliogonga, wa mabasi wale, wa malori, hao wana jambo la ning'inia katika mashingo yao, na si jingine ni dia. Tatizo kubwa Waislamu sisi si watu kukaa kwenye sheria, si watu ambao tunasikiliza haya mambo wala tufuatilia, lakini hii dia ipo, muallaqun bidhimmatika, imetundikwa kwa dhima lako, lazima dhima hii kutoke. Kwa hiyo ndugu zangu, mliopo na mimi na wale ambao wanasikiliza, dia hii inatakiwa itoke, na aya zinaendelea, faman lam yajid, kwa yule ambaye hakuwezeshwa hakupata, fasiyamu shaharaini mutatabiaini, afunge, inatoka kafara hiyo, afunge miezi miwili yenye kufuatana. Sasa sijui kama jambo hili watu wanalifahamu, wafunge miezi miwili yenye kufuatana. Na kuwa huku kwa bahati mbaya, hata mirathi pia hamrithiani. Mimi mfano umemuua baba yangu kwa bahati mbaya, hiyo pia ni sababu ya, ni katika mawani ulirthi, vizuizi vya mirathi. Miongoni mwa vizuizi vya mirathi ni alqatlu, ni yule mrithi kumuua mrithishaji marehemu. Mirathi pia hakuna hapo, ni maana, ni kizuizi. Hilo ni jambo la pili katika yale madhambi makubwa haya yako saba tumesema. Haya, twaenda la tatu, mtauliza mbeleni huko. Twaenda la tatu ambalo asihir, uchawi. Mchawi yoyote ni kwamba ameingia katika dhambi kubwa. Mchawi yoyote, sahir, huyu sahir yaamal alkabaira, anatengeneza dhambi kubwa, anaishi katika dhambi kubwa. Sihir sio dhambi ndogo, ni dhambi kubwa. Uchawi sio tiba, tiba ni kitu chingine, tabib ni mtu mwingine, na uchawi ni kitu chingine. Mchawi ni mtu mbaya anayeweza kuua, anaweza kukutesa, anaweza kukusumbua, anaweza kukufilisi, anaweza kukufanyia akakuangia na akafanya mfano wa hayo vimbwanga vingi.
Kama wale waliokuja kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu watupe vile vimbwanga vyao. Falama alqau saharu ayuna nas, walipotupa vile vimbwanga macho ya watu yakapinduka yakazugwa kama zingaombwe fulani hivi, wale ndio wachawi. Ndio akaambiwa Musa na yeye fa alqi aswaka. Umeona katika aya hizi za uchawi wa Musa, za wachawi wa Musa na muujiza Mungu aliompa kuweza kushinda ule uchawi wao, zimekuja katika sura nyingi. Sehemu nyingine talqafu ma yafikun, vile vyote walivyovitunga vilimezwa na ile fimbo ya Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Uchawi una mada yake, lakini ni katika dhambi kubwa. Lakini wa aklu riba, na kula riba. Riba ndugu zangu ni janga. Kila mla riba aelewe ya'malul kabaira, anachezea mlango huo wa majidhambi makubwa, anachezea hapo. Kila mla riba anachezea mlango wa madhambi makubwa, aklu riba. Na riba pia yenyewe ni mada, tutaona katika mwendelezo wa darasa zetu, lakini riba peke yake ni mada. Innal ladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitanu min almasi. Riba si mchezo. Kwa hadithi moja tu ili tuondoke hapo, maana sio siku ya riba leo. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu qardin jarra manfaa fahuwa riba, kila mkopo utakaoleta manfaa kwa mkopeshaji, hiyo ni riba. Chukua kanuni hii, ishi nayo, wala usiwe na haja ya kwenda kuuliza watu. Wewe mkopo wowote ambao utakuletea manfaa, yani umempa mtu alafu kuna manfaa, basi elewa kwamba hiyo ni riba, na hasa ikiwa zimekamilika sharti tatu. Sharti ya kwanza, ittihadul jinsi, vile vinavyobadilishanwa vikiwa jinsi moja, riba haipo. Nitaeleza. Sharti ya pili, al-ajali, muda. Ikiwa muda hakuna, hakuna riba hapo. Sharti ya pili, aziada. Ikiwa ziada hakuna, hakuna riba hapo. Nguzo tatu hizi nini maana yake? Mfano mahindi na mahindi, riba hakuna. Sijui nimeeleka vizuri eh? Ila sasa kukiingia kitu cha pili, ziada, inakuwa nini? Riba hapo tayari. Yaani mahindi kwa mahindi, alafu itakuja na debe moja na nusu baada ya debe moja kwa debe moja. Sijui nimeeleka vizuri eh? Lakini pia pesa kwa pesa jinsi moja, hakuna riba. Lakini kiingia kitu kinaitwa ziada, kuna nini hapo? Kuna riba. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe pima hivyo, lakini tuchukulie mfano, umeuza pesa kwa mahindi, hakuna riba, hakuna riba. Gunia mbili hizi za mahindi zinauzwa shilingi ngapi? Mfano 30 gunia 60,000, sawa. Alafu mimi nikakupa 100,000, hakuna riba hapo, kwa sababu jinsi mbili hizi zimetofautiana, si jinsi moja. Sijui nimeeleka vizuri. Huu ni mlango ambao tutauzungumza kwa kirefu. Nimalizie haya majidhambi saba. Tumeanza la kwanza, ishraku billah. La pili, kuua, katlu nafsi. La tatu, sihiri, uchawi. La nne, riba. Twende la tano ili tuende haraka haraka kidogo eh. La tano, aklu mali lyatim, kula mali za yatima. Sitokaa sana hapa kwa sababu muda unaniacha.
La sita, watawalli yaumi zahfi, kukimbia vita vya Uislamu, vita vya dini, jihad imetangazwa na imamu, sio hawa watu wa jazba. Sijui naeleweka uzuri eh? Sio watu wa jazba wameanzisha huko varangati, anataka wengine waingie kwenye varangati lake. Imamu wa Kiislamu, kiongozi wa Waislamu anatangaza vita, alafu wewe wakimbia. Ni majidhambi makubwa hayo. La mwisho, waqadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, kuwasingizia zinaa kina mama walioghafilika na zinaa, wapo katika ndoa zao, waumini. Ya yule mama yule, la, huyo bwana ni kicheche huyo. La taruddu tariqan, harejeshi mgongaji. Ukigonga basi unafunguliwa. Ukawa wawasingizia kina mama wa sampuli hii, ni akbarul kabairi, ni majidhambi makubwa ambayo yubiku ama tubiku swahibaha, humwangamiza mwenye kuyatenda, ila nari jahannam, katika moto wa jahannam, wa naudhu billahi taala min dhalik. Hivyo basi ndugu zangu, naomba mefasiri aya moja na sherehe zake ndio hizo, lakini naomba nimalizie katika eneo moja. Sasa yako yale madogo ambayo imeitwa swaghair ni yapi? Itabidi darasa la kesho tumalizie haya, tuingie na madogo na tuje katika aya iliyoyatamka alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa lamama. Hii lamama ni majidhambi gani? Hayo madogo ambayo takuwa ndani yake tuna nusra. Na je, haya yanatoba? Haya ambayo tumeyataja, hayo ni mambo ambayo Allah akituwezesha tuzungumze katika darasa ya kesho. Muda huu uliobakia ambao si mrefu sana, nitatoa dakika kadhaa kwa shekhe wangu hapa, naye atoe utaratibu wa darasa, na kama kuna lolote swali au nini liweze kuulizwa. Tafadhal mashkura na maajura.